Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu amesema Tume ya Uchaguzi sio huru, ni tume ya rais. Baada ya NEC kutangaza kuwa wamebadili jina kutoka NEC na kwenda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Tundu Lissu anasema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyo huru kwa sababu watendaji na wateule wake wanawajibika kwa rais. Amesema uangalizi wa uchaguzi tangu mwaka 1995 amesema hivyo, mtendaji mkuu, wajumbe na watumishi wake wote ni wateule wa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu watumishi hao wanafanya kazi kwa niaba ya rais ambaye ni mamlaka yao ya nidhamu. Akizungumza kupitia Clouds FM, Lissu ameongeza kuwa kwa mujibu wa katiba, tume ina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi kwa ridhaa ya rais. Kwa maana nyingine ni kwamba rais asipotoa ridhaa, tume haina uwezo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Ni siku chache zilizopita baada ya NEC kutangaza kubadili jina na kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jina hilo limeanza kutumika rasmi Aprili 12, 2024 kutoka jina la awali la NEC. Na sasa ndipo anaibuka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu na kusema kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi isiyokuwa huru kwa sababu watendaji wake na wateule wake wanawajibika kwa rais. Hii ni Tupo Media, endelea kusalia nasi kwa habari nyingi zaidi.